Dokta, tafadhali, ninachotaka kufahamu ni hali ya mke wangu inaendeleaje kwa sasa. Dokta, naomba uniambie, eti atajifungua salama, si ndio? Dokta, nina imani Mwenyezi Mungu atajalia mke wangu atajifungua salama, lakini na wasiwasi sana, maana hali ya mke wangu haikuwa nzuri hapo nyuma. Kwa hiyo nadhani wewe daktari utafanya juu chini mke wangu ajifungue salama. Dokta, mbona anakuuliza lakini huongei chochote? Dokta, zungumza basi hata neno moja, walau moyo wangu utulie. Eti dokta.
Oe dokta, basi usituangalie hivyo na wewe utafikiria hautujui. Tupe majibu basi, vipi huko mka mwana wangu? Ameshajifungua lakini na anaendeleaje? Lakini si tunakuuliza, lakini unajua sisi tuna wasiwasi sana. Anaendeleaje mka mwanangu jamani? Kashajifungua au bado? Na kama bado vipi lakini hali yake anaendeleaje? Daktari, naomba utuambie tafadhali, yaani hapa tuna wasiwasi sana na hatuhitaji taarifa mbaya kama alivyokuambia mwanangu. Tunataka taarifa nzuri tu.
Naombeni muwe wapole na msiwe na wasiwasi, lakini nasikitika kuambia kuwa hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo inatakiwa afanyiwe operation haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida. Lakini pia cha muhimu tumuombe Mungu tu, maana yeye ndiye kila kitu. Lakini na sisi kama madaktari tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tutahakikisha anajifungua salama. Kwa hiyo naomba kabisa, kama ni mtu wa maombi au kiufupi tu ni kwamba inatakiwa muombe sana, maana hali yake kwa sasa si nzuri kama tulivyotarajia, lakini itabidi afanyiwe operation haraka sana. Sikutakiwa niwaambie haya, lakini kwa vile mmehitaji maelezo imebidi tu niwaweke wazi. Kwa hiyo sasa mkae mkifahamu kuwa hataweza kujifungua kwa njia ya kawaida, bali itakuwa ni operation. Naombeni tu msiwe na wasiwasi na muombeeni Mwenyezi Mungu tu, kwani yeye ndiye kila kitu. Najua mnatamani sana kuona akijifungua salama, na nina imani kila kitu kitawezekana tukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Ni hayo tu jamani.
Hapana dokta, usiseme hivyo tafadhali. Si tumekuambia taarifa ambayo ubaki nazo, sisi tunahitaji taarifa nzuri tu jamani. Mambo gani haya tena? Lakini nikwambie kitu, operation sio kitu. Tunachotaka sisi ni mtoto. Tunataka watoto watoke salama pamoja na mama yao. Fanya vyovyote unavyotaka, fanya vyovyote vile unavyoona wewe ni sahihi. Tunachotaka tu sisi jamani, watoto na mama yao wawe salama. Nikwambie tu, yaani kama haunifahamu mimi vizuri, weka ya vurunde huko, kayavuruke tu. Nakwambia hivi utaniona mimi mbaya. Kafanya huku mwinga wangu mimi ajifungue salama, sitaki ujinga mimi. Kwanza kwa nini unaongea na sisi hapa? Nani amekwambia usimama hapa? Kumbe inatakiwa mtu afanyie operation alafu upo na sisi tu. Hivi kweli upo serious wewe? Hivi unaijua kazi yako vizuri? Potea hapa jamani, ukatusaidie huko.
Nadhani mambo yameenda kama nilivyokuwa nataka. Inatakiwa akijifungua tu wale watoto niwachukue kabla hawajawaona hawa. Mama mkwe, utajuta kwa nini ulikataa mimi nisiwe mkamwana wako. Nitakuonyesha mimi ni nani. Nikishawachukua watoto nitampelekea mama yangu kipenzi, atajua atafanyia nini. Ninachotaka mimi niweze kuwakomesha. Msifikiri naishi na nyinyi na furaha, moyo wangu unaniuma sana. Sasa hawa wajukuu mtaishia kuwasikia tu kwenye magazeti au mtaishia tu kuwasikia kwa majirani. Mimi ndo cha usiku, sio mwingine ni kopi. Mama, hawa ni akina nani? Nyinyi kwa nini mnamhoji hivyo mama yangu? Mnajisi nyinyi ni akina nani? Mama, bila shaka huyu ni.
Huyu si ndio yule mtoto uliojifungua? Ni takribani wiki 2 tu imepita. Sasa natoa wapi huo uwezo wa kuongea? Kitoto kinatembea, kitoto kimesimama. Ha, maajabu haya. Sijai kuona. Wewe Doto wewe, huyu ni mwanao? Maajabu gani haya tena? Huyu ni mtoto wako? Atakuwa ni mwanao eh? Kwa nini nakuita wewe mama? Lakini wewe si umejifungua juzi juzi tu hapa. Sasa huyu mtoto amekuwaje hadi hawe na uwezo wa kuongea? Alafu ona kimesimama hiki. Kimetoka huko kinatembea. Jamani, maajabu sana. Hakika sijai kuona. Sijai kuona kabisa. Rafiki yangu, hapa sio pa kukaa. Sihitaji tena kusikiliza Katunzi anaongea nini wala cha nini. Shoga yangu, tuondoke tu, tuondoke shoga yangu. Hapa kuna vitu ambavyo havijakaa sawa hapa. Huyu sio mtoto. Hebu acha kuuliza maswali mengi sana shosti. Inatakiwa kwanza tujue ametujuaje majina yetu? Amejuaje kama ni Ana na mimi ni Adela? Halafu umesema na wiki 2 hivi, mpo serious kweli nyinyi? Mtoto wa wiki 2 anazungumza? Mtoto wa wiki 2 anasimama? Huyu ni jini hakika. Huyu sio mtoto. Yaani we Doto, kama unajua kuna mtoto umepoteza. Wewe huyu ni jini, yaani mtoto ni jini. Mimi nawaambia kama utani tu, hakuna mtoto hapa. Mtoto gani huyu? Anaweza kujua mambo ambayo hajawahi kuyaona? Nyie mshawahi kuona wapi? Mnashindwa hata kujiongeza. Ana rafiki yangu, msemo wako hapa sio pa kukaa, sio pa kukaa kabisa. Huyu mtoto sio wa kawaida. Shosti, naomba tuondoke, hatuhitaji kumwacha huyo Katunzi.
Sasa nataka niwaonyeshe mimi ni nani. Mtanijua tu. Mwanakulitafuta mwanakuligeti. Nitaonyesha mimi ni nani nasema.
Cha kuniokoa hapa ni miguu yangu. Hapana, hapana kabisa.